Facciamo piacere a Gesù Bambino se in questi giorni di festa non dimentichiamo le persone sole, malate, bisognose. Basta una telefonata per trasmettere loro un raggio della luce di Natale.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika kipindi hiki cha maadhimisho ya sherehe za Noeli, Mama Kanisa anawatakia watoto wake wote amani na utulivu wa ndani, furaha na matumaini. Ni wakati wa kunafsisha utukufu wa Mungu na amani kwa watu wanaowaridhia. Hizi ni tunu ambazo zinapaswa kutangazwa na kushuhudiwa na waamini kutoka katika sakafu ya nyoyo zao, zipambwe na kunafsishwa katika jamii na familia ya binadamu katika ujumla wake. Hii ni sehemu ya salamu na matashi mema yaliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake siku ya Jumatano tarehe 23 Desemba 2020 kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za Noeli kwa mwaka 2020. Baba Mtakatifu anasema kama ilivyokuwa kwa wachungaji waliokuwa wakikaa makondeni walipoambiwa habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote ya kuzaliwa kwa ajili ya Mwokozi ndiye Kristo Bwana, waliondoka mara na kwenda kushuhudia hayo walioambiwa na malaika. Huu ni mwaliko hata kwa waamini kwenda kumwona mtoto Yesu aliyelazwa katika hori ya kulia ng'ombe ili aweze kuwakirimia mwanga angavu na amani yake katika maisha. Mtoto Yesu anapenda kuwatajirisha waja wake kwa upendo, neema na baraka zinazobubujika kutoka kwake wakati huu wa maadhimisho ya fumbo la umwilisho. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo awajalie watu wote neema ya kuishi ujumbe wa Noeli ambao kimsingi ni chemchemi ya amani ya kweli, furaha na maisha mapya. Sherehe za Noeli zinapata umuhimu wa pekee ikiwa kama zinaadhimishwa katika upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, kwa kuwakumbuka, kuwafariji na kuwasaidia wagonjwa, maskini, wahitaji na wale wote wanaoelemewa na upweke. Hawa ni watu wanaopenda kuonja uwepo wa jirani zao katika maisha, hata kama ni kwa njia ya simu au ujumbe wa imani, matumaini na mapendo. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ajuaye yale yaliyoko sirini hata wakirimia pia kwa wakati wake. Mtoto Yesu katika kipindi hiki cha Noeli, anasema Baba Mtakatifu Francisko, awajalie waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kupata furaha na kuendelea kuwa ni vyombo na mashuhuda wa matumaini. Hii inatokana na ukweli kwamba watu wengi sehemu mbalimbali za dunia wanaadhimisha sherehe za Noeli huku wakiwa wamejifungia majumbani mwao. Kutokana na ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, watu wengi zaidi hawataweza kusafiri na kuungana na familia pamoja na wapendwa wao. Lakini mtoto Yesu aliyelala pangoni anawachangamotisha waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema njia ya huruma na mapendo kwa kuwataka kujenga ujirani mwema kama sehemu ya ubinadamu wao. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu amewakumbuka wazee, vijana, wagonjwa na wanandoa wapya waliofunga pingu za maisha hivi karibuni. Upendo na uwajibikaji wa Bikira Maria na ukarimu ulio tayari kutoka kwa Mtakatifu Yosefu viwe ni mfano bora kwa wote hawa katika kumkaribisha mtoto Yesu katika maadhimisho ya fumbo la umwilisho. Mwishoni mwa salamu zake, Baba Mtakatifu Francisko amewatakia waamini na watu wote wenye mapenzi mema maadhimisho ya sherehe za Noeli na mwaka mpya wa 2021, amani na utulivu wa ndani. Kutoka katika studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima nikikutakia heri na baraka katika maadhimisho ya sherehe za Noeli kwa mwaka 2020.